Siku ya tarehe 6 mwezi wa 11 majira ya saa 9 usiku, mshabiki wa Yanga marehemu ambaye ana umri wa miaka 40 na ni mfanyabiashara, baada ya ushindi ule wa Yanga alishangilia kupita kiasi na akanywa pombe za kupita kiasi. Baada ya kunywa hizo pombe akaenda kwenye duka lake lililopo eneo la Kilimahewa, Katoro, wilaya ya Geita, kwa nia ya kufungua hilo duka. Sasa alifungua hilo duka na akatoa matairi mawili ya pikipiki. Huyo mfanyabiashara alikuwa anauza vifaa vya pikipiki, lakini kwa bahati mbaya duka lile linaendeshwa na kijana wake. Kwa hiyo wale walinzi hawamfahamu vizuri, kwa hiyo wakahisi ni mwizi. Kwa hiyo baada ya kuhisi ni mwizi walimkamata, ambapo walipomkamata walimshambulia kwa kumpiga na rungu sehemu ambayo iligusa mshipa, ambapo ilipofika asubuhi, kwa bahati mbaya wale walinzi hata baada ya kumkamata kwa kumtilia mashaka ya wizi hawakumpeleka kituoni mpaka kulipokucha. Wananchi sasa ndio wanaomfahamu ndio wakagundua kwamba yule sio mwizi isipokuwa ni mmiliki wa lile duka. Kwa hiyo wakampeleka kituoni akapewa PF3, lakini alipofikishwa hospitali alifariki muda mfupi baadaye. Hili ni tukio gumu ambalo linahusisha na kujichukulia sheria mikononi, na mpaka sasa watuhumiwa watatu wamekamatwa ambao ni walinzi wa lile eneo na wanatuhumiwa kwa kesi ya mauaji. Lakini ukiangalia chanzo kikuu cha tukio hili ni kujichukulia sheria mikononi, ambapo askari wale walinzi kama wangefuata kanuni na sheria na taratibu, baada ya kumkamata mtuhumiwa wangemfikisha kituo cha polisi ambapo uchunguzi ungefanyika, leo labda haya yasingetokea. Kwa labda kwa nafasi yangu kama kamanda naendelea kukemea tabia za kujichukulia sheria mikononi, na nikiongea na wananchi nasisitiza kwamba wewe unayejichukulia sheria mikononi ndio utakuwa mtuhumiwa zaidi kuliko huyo unayemtuhumu kwa wizi. Kwa mfano, mwizi anaweza akahukumiwa kifungo kikubwa sana, labda mwaka mmoja mpaka miaka 3 jela, lakini wewe unayejichukulia sheria mikononi una tuhuma za mauaji ambayo utahukumiwa kunyongwa au kufungwa kifungo cha maisha. Kwa hiyo ni wasihi sana wananchi tuwache tabia ya kujichukulia sheria mikononi, kwa sababu tutakutuhumu kwa mauaji na hatimaye utapoteza maisha yako, kwa sababu kama hii sasa ushahidi upo, utahukumiwa tu kunyongwa. Neno langu kwa walinzi ni kwamba wewe ni mlinzi, wanaita polisi wasaidizi, kwamba kutokana na majukumu tulionayo basi tumeruhusu security companies kuandaa walinzi ambao wamepitia mafunzo na kufanya kazi za ulinzi. Haimaanishi wewe ubebe upolisi, na hata ukiubeba upolisi, sisi polisi hatuui, na sisi tunafanya kazi kwa mujibu na sheria na kanuni. Kwa hiyo ni wasihi waache kujichukulia sheria mikononi. Wanapokamata mtuhumiwa, uwe mlinzi, uwe mwananchi wa kawaida, uwe mgambo, hakikisha unamfikisha kituo cha polisi haraka sana, kwa sababu kisheria hata mwananchi wa kawaida anayo mamlaka ya kukamata, lakini immediately, Kiingereza kinasema immediately after. Kwa hiyo mara baada unapomkamata kisha unafikisha kituo cha polisi cha karibu. Lakini wamiliki na wafanyabiashara, nadhani upo umuhimu sasa wa kufanya vikao mara kwa mara na wamiliki wenu na walinzi, ili wafahamu wamiliki, kwa sababu hili kama yule mmiliki angekuwa hatumii watu wake labda lisingemkuta hili, lakini hapana, hata wale ambao waliofanya tukio hili hawakufuata kanuni na sheria za nchi. Kwa hiyo kikubwa ni walinzi, iwe askari polisi iwe mgambo, ni kufuata sheria. Na kufuata sheria ni kuacha kujichukulia sheria mikononi. Kamata mtuhumiwa, mlete kituoni, afikishwe mahakamani ili sheria iweze kuchukua mkondo wake.